So nimewamiss sana, it's been long time. Yeah, but maisha mambo mengi yanatokea yale yale. Anyway, so leo sitaki kupoteza muda, nataka niende moja kwa moja sehemu ya 20 ya historia hii ya maisha yangu ambayo mpaka leo hii imeacha kovu kubwa sana moyoni mwangu kwa sababu ilini affect si mimi tu bali familia yangu kwa ujumla. Anyway guys, so nitaendelea moja kwa moja, sitaki kupoteza muda. Sehemu ya 20, karibuni sana. Imeishia ni tulikuwa tumefika ngoja ni summarize kidogo kwa sababu najua wengine mtakuwa labda hamjaangalia za nyuma, ila muangalie ili muweze kupata mtiririko kuanzia mwanzo mpaka nilipofikia guys. Yes, ila kwa kifupi tu mimi nilitekwa pamoja na Watanzania wengine pamoja na Wakomoro na Madagascar. Umeona? Tulitekwa tukiwa tunatokea visiwa vya Komoro kurudi nchini Tanzania. Baada ya kutekwa tukawa tumekaa baharini zaidi ya miezi mitatu mpaka tulipokuja kuokolewa na Mungu. Sisi tuliokolewa vipi, ilikuwaje? Ndio story ninaelezea ilikuwaje mpaka kuja kuona nchi kavu. Kwa hiyo leo nipo sehemu ya 20 ya sehemu hii, na kama hujaangalia nyingine basi pitia ili uweze kujua nini hasa kilichotukuta na mpaka tukaokolewa. Okay, sehemu iliyopita niliishia tulikuwa tumefanya safari sasa baada ya kutekwa mara kwanza kupelekwa visiwa vya Somalia, tukarudi baharini, tukaambiwa tukamate meli nyingine ambayo ndipo tutakapoweza kukamatwa ndipo tutaweza kuachiwa. Kwa hiyo tukakamata kweli hiyo meli, baadhi ya wanaume tuliotekwa nao wakishirikiana na wenyewe wa Somali wakateka meli kubwa sana, kubwa kubwa ambayo inaitwa MSC Panama. Baada ya kufanikiwa kuteka ile meli, badala ya kuachiwa tukarudishwa tena Somalia. Kwa hiyo baada ya kuja Somalia wakatuuza, baada ya wao kuona umeshafaidika, baada ya siku kutuachia wakatuuza kwa Wasomali wenzao. So guys, baada ya kuuzwa kwa Wasomali wenzao wakasema tuende nao tena baharini tukatafute meli, tutakapokamata meli nyingine watuachie. Kwa hiyo tukiwa na wenzao sasa hawa wapya tuliouziwa, ndio tuko baharini sasa tunahangaika kutafuta meli. Ndipo hapo nikaelezea hapo tayari ni zaidi ya miezi miwili na nusu au inaenda miezi mitatu. Ndipo na hapo maeneo hayo hapo sasa tuko maeneo nimechora hapa kidogo ili watu waweze kuelewa. Hii ni Tanzania. Ngoja niweke kwa hivi ili iweze kueleweka. Hii Tanzania, hii Tanzania hapa juu, alafu kienda chini Mozambique, hapo kienda chini zaidi South Africa. Alafu pembeni ya Tanzania, pembeni kabisa kuna visiwa vya Seychelles, acha juu Kenya na Somalia hapana. Pembeni huku kuna visiwa vya Seychelles na pembeni yake ndio kuna visiwa vya Comoros, alafu ndipo kuna kisiwa kikubwa kabisa cha Madagascar. Kwa hiyo sisi tukawa tuko maeneo haya ya tumeshatoka kabisa usawa wa Tanzania, tunazidi kushuka chini. Umeona? Tunaendelea kutafuta meli kwa sababu maeneo haya ndio meli kubwa zinazopita zikitoka South Africa. Kwa hiyo wao lengo lao ilikuwa tutege maeneo haya mingo ili tuweze kukamata wenyewe wanaita big ship, big ship, big ship. Yes guys. So tukawa maeneo haya hapa. Anyway, kwa hiyo baada ya kufika hapa katikati sasa tupo katikati ya Mozambique na Madagascar na pembeni yetu Comoros. Hakuna tena Tanzania, tushatoka kabisa sawa Tanzania. Ndipo tulipokutana na kimbunga cha kisulisuli. Maana sio upepo wa kisulisuli, hiki kimbunga cha kisulisuli ambayo nikawaambieni hiyo sehemu ukifika yani hapo hutoki. Na hata kapteni nikasema ametuambia kabisa, aliwaambia Somali kwamba eneo tunaloenda sio zuri, sio zuri sisi kwenda, tugeuze turudi. Lakini wao walitaka shortcut ya kuelekea usawa wa karibu kabisa na Madagascar, wakidai kwamba Wasomali wenzao wametekwa kule. Kwa hiyo hata kama wakikosa meli basi wanaweza wakaweza kukamata meli yoyote ndogo ndogo ya Madagascar na kwenda kudemand fidi, kufanya compensation na visiwa vya Madagascar. Umeona kwamba wawape ile meli alafu wao wachukue Wasomali wenzao. Umeona kwamba kuna wenzao walikamatwa kule. Kwa hiyo sasa wao wakataka shortcut. Shortcut ndio ina sehemu hiyo yenye kimbunga ambao ndio nikawaambieni, tukawa tumefika sehemu hatutoki. Siku ya kwanza imeshapita.
Mpaka usiku tunazunguka, yaani unaona kabisa nyuma mnachora tu alama 8, mnazunguka mnarudi pale, mnazunguka pale. Yes guys, kwa ndio hapo nilipoishia, tukawa tunaomba captain life jacket. Life jacket captain anasema siwezi kuwapa life jacket kwa sababu inakuwa kama tumwamini Mungu. Na nendeni, go back there, kila mtu endelee kuomba, kila mtu endelee kufunga na kuomba Mungu atusaidie itoke salama. Yes guys, kwa hiyo baada ya sisi kuishia kuwa katika lile eneo, kwa kweli siwezi kuelezea tulikuwa katika hali gani. Yaani tulisha kata tamaa, kapteni ndo kashagoma, sitoi life jacket. Tunafanya nini? Hamna cha kufanya. Zile kwa tumle tunaomba, tukagawanyika, Waislamu wenzetu wakaingia chumbani kwao kwenda kuswali huko, kila mtu anavyojua, na sisi tukarudi tena chumbani kwetu tukaanza kusali, kuomba kwa kila mtu anavyojua. Tuliomba, tuliomba Mungu kadri anavyoweza. Jamani, it's not a joke. Bahari angalieni hivi hivi, bahari ioneni tu hivi, lakini it's scary, it's not a joke. Alafu kumbuka kimeli chenyewe chetu si kimeli, yani huwezi, si kiboti, sio kiboti, yani kipu kipu tu, kijidude tu, yani kadogo, yani tu katikati ya meli, katikati ya bahari kanaweza kufanya tu ta kakapinduka. Unaona? Yani Mungu, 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 Mungu ni mkubwa basi. Kwa hiyo hapo yani Mungu ndo anajua tuko katika hali gani. Mungu pekee ndo anajua. Tumeenda tumeomba, tulikaa pale kwa muda wa siku 3. Meli inapigwa tu mzigo watu mpaka wa captain na watu wengine wakachoka kuendesha usukani. Unajua usukani wanapokezana kuendesha. Unajua usukani hauendeshwi na captain. Obvious. Kuna mtu ambaye anaendesha ule usukani. Captain kazi yake ni kuguard here here, kuguide here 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 here. Kwa hiyo walichoka, ilibidi waanze kuwachukua vijana wa kawaida ambao sio makapteni, watu wa mle mle tuliokuwa nao mle ndani, waanze sasa kupokezana kwenda juu kusaidia kunyonga ule usukani. Umeona? Kwa sababu usukani ulishakuwa mzito, kwa sababu ile sehemu mnaenda siku 3 guys, tuko eneo hilo hatutoki. Basi siku ya 3 mimi nikawa nipo na mpishi yule, nimekaa kule nyuma naongeongea naye. Sasa hapo ulinzi kidogo kaanza kuwa kidogo, kama nimwambia nishakuwa marafiki na Wasomali na nini, ulinzi kidogo kaanza kuwa sio ile tight, sababu tulikuwa tumechanganyikiwa sisi na Wasomali wote tumechanganyikiwa. Hapo hata habari za big ship wenyewe wakasahau kitu. Hapo ni tunatoka vipi hilo eneo basi. Haya, kwa hiyo yule mpishi tumekaa hivi, he, mara anaanza kuniambia Rosie, yule mpishi anaitwa Tombo, Hussein Tombo. Kama anaangalia story nadhani ananikumbuka, of course, yeah. So Tombo akaniambia, Rosie, mbona kama naona tumetoka kwenye ile eneo. Nikamwambia eneo tumetoka kivipi? Sikuelewi. Tumetoka Rosie, tumetoka, angalia, angalia nyuma, angalia, tunakata mawimbi, tunakata mawimbi. Tumetoka. Bwana, kuangalia hivi naona moja. Mwanzoni niwaambieni ukiangalia nyuma kwenye mawimbi unaona kama alama 8, yani mnazunguka tu pale pale. Lakini this time ukiangalia nyuma unaona tu alama ya moja imechorwa, yani maji yanakatwa hivi. Tumetoka. Tukakimbilia ndani na kwambia tumetoka, tumetoka watu, tumetoka, tumetoka. Yaani tunashangilia as if tuko free wakati bado tupo chini ya ulinzi. Nyie maisha haya. Anyway, watu wanasema there is no second chance, lakini I believe in second chance, I believe in third chance, I believe kwenye chances kwamba zinaweza kukuja sometime more than one time or two times or three times. No, cause kama sisi Mungu angeamua kutuchukua muda ule angeweza, yani anyway, basi kaingia ndani na kuambia watu tumetoka, tumetoka, watu wanafurahi kwamba tunashukuru Mungu, tunashukuru. Basi baada ya Wasomali kugundua tumetoka pale, kwamba furaha, captain, kila mtu furaha, of course kila mtu furahi. Anyway, safari yetu ikaendelea, tunaendelea kufunga jamani, tunaendelea kuomba cause ndio tumetoka kwenye ile dhoruba, lakini safari tunaendelea bado. Basi safari inaendelea hivyo hivyo, kapteni anasukumwa, nenda huku nenda kule, kapteni nenda huku nenda kule, nenda huku nenda kule.
Usiku. Siku ilikuwa siku haikuwa siku nzuri sana. Baada ya furaha siku ya kwanza, siku ile ya pili haikuwa siku ya furaha tena. Kama nilikwambia, mudi zetu mle ndani zilikuwa zina swing hivi, zinabadilika badilika. Kwa hiyo siku hiyo mudi ikabadilika. Muda mwingine mtu ukiwaza familia yako, kwa sababu wewe at least bado unapumua, unajua uko salama, unaona. Lakini ndugu zako hawezi kujua uko salama au uko salama. Iko ndio kinatuumiza kichwa zaidi. Basi kwa hiyo siku nyingine, basi siku hiyo usiku nakwambia hali kabadilika, nakwambia watu naanza yani kuanza kujisikia vibaya, tunawaza ndugu zetu wenye kulia wanalia, wenye kulalamika, tushatoka kule tunaanza na kulalamika tena mambo mengine tena ya ndugu zetu. Basi wakati tuko tunalalamika, tunaongea, ndugu yangu kapteni yeye amepitia mambo mengi sana. Mungu anampenda sana kapteni wetu, na Mungu ana makusudi sana sisi kutupa yule kapteni kwa kweli. Yaani kapteni huko kati anaendesha mbele usiku sasa hiyo. Mbele jamani, kwa unajua niliwaambia Wasomali kama wanataka kwenda kuteka meli wanaenda kwa mbali kwa kupitia darubini. Muda wote wako busy na madarubini yao na mabunduki yao, maana wako eneo la standby kutafuta hiyo big ship. Unaona huku tunaingia sasa kanda za Madagascar. Kwa hiyo wale Wasomali wakaona kwa mbali kuna kitu kikubwa sana. Wakaanza kuhangaika, nakwambia wakaanza hey, big ship, big ship. Wakaanza kutafuta, chukua darubini haraka haraka, anza kuangalia angalia angalia. Wakati anaangalia, Mungu wangu, joka. Hey. Jamani, lilikuwa ni joka kubwa baharini. Baharini nyoka anatokea wapi? Nyoka ni mkubwa, yaani siwezi hata kuelezea, yaani sijui nielezee vipi yule nyoka, sielewi hata nielezee vipi, but nyoka alikuwa mkubwa kupita maelezo. Wasomali walivyomuona kwamba changanyikiwa na kwamba tena hey, nyoka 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 nyoka, big big big. Yaani ilikuwa yani safari yetu sijui wana nini. Haya, kapteni geuza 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 shift, geuza meli, geuza meli, twende upande mwingine. Yaani walikuwa wanamchanganya, yaani ilikuwa vurumai vurumai. Basi kapteni nakwambia kageuza meli haraka haraka, tunaanza kuelekea direction tena nyingine tena. Basi tunajiendea tu, hata sisi wa huko chini ndio hatuelewi tunaenda wapi. Tulivyosikia sisi kuna nyoka tuchanganyikiwa, yaani ilikuwa tu vurumai mle ndani. Wote kumbukeni yule kijana niliwaambia, yule kijana anatokea nchi ile ya Brazil, mipango yake bado iko vile vile, lakini kwa kipindi chote hii kwa sababu alikuwa hana tena dalili ya kuona mtaa kama nilivyowaambia, kwa hiyo akawa amesizi, angalia mambo yanaenda vipi, kwa sababu mpaka hapo matumaini ya kuona mtaa yakawa tena hamna. Kumbukeni inaenda mwezi wa tatu na mafuta yanazidi kuisha kwenye meli. Kumbuka hiko ndio kikubwa zaidi. Chakula, mchele ulikuwa mchele mkavu, maji yanazidi kuisha kwenye maji. Hapo mafuta yalikuwa katika danger zone, nasema danger zone. Lakini wale wa Somali hawakutuachia, hawakusema chochote. Na kumbukeni mpaka dakika hiyo hawajakamata meli yao wapya, na kitu ambacho wao wanacho ni vile buti viwili tu wameweka pembeni, ambavyo ndio wanaweza wakavirusha wakaweza kuenda kutekea, na vibeti vyenyewe haviwezi kuwafikisha mbali. Na kumbukeni nimeelezea kwenye karatasi yangu hii, tulipo mbali sana na Somalia. Ukienda kuangalia, ukiangalia, ukiandika East Africa map alafu ukaenda kuangalia chini kabisa kwenye hivi visiwa, utaelewa namaanisha nini. Sisi Tanzania tushaiacha. Kumbuka Tanzania, Kenya, Somalia. Somalia, Kenya, Tanzania tushaacha kote. Pembeni ya Tanzania upande wa kule kuna visiwa vya Seychelles. Alafu pembeni ya Mozambiki na Tanzania katikati ndo kuna visiwa vya Comoros. Alafu mbele ya Mozambiki ndo kuna visiwa vya Madagascar. Sasa we niambie, tumeshatoka mbali sana huko Somalia. Sisi tuko huko kwenye bahari ya Madagascar sasa hivi. Umeona? Kusudi alafu wao wana viboti tu. Kwa kama vile viboti wangeamua watoke wakimbilie Comoros. Hey, na Comoros ndo meli ile yetu wameiteka. Yani wangekuwa kwenye Yaani unaona wangeenda kunyolewa manyoya. Kumbukeni yule mtu alifariki, yule msaidizi wa kapteni wetu alifariki ni Mkomoro. Hebu niambie, alafu wao wangeenda Komoro wangefanya nini? Si wangechemshwa nao na wangebanduliwa ngozi, yaani sijui wangefanywa vitu gani huko visiwa vya Comoros. Kwa hiyo ilikuwa no way hawawezi kwenda Comoros. Madagascar hawawezi kwenda na vile viboti vyao vidogo viwili. Yaani Mozambiki ndo kabisa, yaani hakuna no way out. Wako safe wakiwa na sisi kama mateka wao. Pamoja na situation hiyo, lakini sisi tulihope basi wangetuachia, lakini haiwezekani. Basi nikawa nimekaa naye huyo Hasani, nikawa naongea naye. Basi kwenye kuongea ongea akaanza kuniambia sisi, yani sisi hakuna retreat, hakuna kusurrender. Sisi hatusurrender hata siku hii, hata siku moja, iko kitu hakipo. Yani iko kitu hakipo. Yani sisi hakuna retreat, hakuna kusurrender. Sisi hatusurrender hata siku hii, hata siku moja, iko kitu. Yani sisi hakuna retreat, hakuna kusurrender. Sisi hatusurrender hata siku hii, hata siku moja, iko kitu. Yani sisi hakuna retreat, hakuna kusurrender. Sisi hatusurrender hata siku hii, hata siku moja, iko kitu hakipo. Yani iko kitu hakipo.